Aliyekuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua pamoja na wabunge wanaomuunga mkono hii leo wamefurushwa kutoka kwenye hafla ya mazishi katika eneo la Ngarariga huko Limuru, Kaunti ya Kiambu. Baadhi ya vijana waliohudhuria hafla hiyo ya mazishi walizua vurugu wakati aliyekuwa mbunge wa Limuru Peter Mwathi alipokuwa akizungumza. Watu kadhaa walijeruhiwa huku uharibifu wa mali ukishuhudiwa, kama anavyotuarifu Melita Oletenges.
Aliyekuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua pamoja na wandani wake walikuwa wakifuatilia hafla ya mazishi ya mwenda zake Erastus Nduati. Ghafla bin vu ikawa hali ya mguu ni ponye baada ya vurugu kuzuka katika hema alimokuwa ameketi Gachagua na wandani wake, na hivyo kulazimika kutifua kivumbi kukimbilia usalama wao. Kilichofuatia ni kung'olewa kwa hema hili pamoja na kuvunjwa kwa viti, huku waombolezaji wakipiga kamsa na kukimbilia usalama wao. Magari katika msafara wa Gachagua yalilengwa kwa mawe na viti vikiharibiwa.
Na venye tumeona hao wakora walikuwa wana target kwenye Rigathi Gachagua ameketi, ile gari Rigathi Gachagua alikuwa anaenda ndani yake, walikuwa wanamtarget yeye mwenyewe, na hao sio wananchi wa hapa.
Watu kadhaa walijeruhiwa katika kizaazaa hicho na pia wanahabari hawakusazwa.
Mimi nilikuwa nimesimama, hata sijui niligongwa na nini. Niliona mawe inaenda juu, nafikiri niligongwa na mawe, nikaanguka chini.
Vurugu lilianza pale mbunge wa zamani wa Limuru Peter Mwathi alipokuwa akizungumza, huku ikidaiwa vijana hao hawakumtaka Gachagua kuwahutubia waombolezaji. Awali mbunge wa Limuru John Kiragu alikataa kuketi pamoja na Gachagua na wabunge wengine katika hema lililotengewa viongozi kabla ya machafuko hayo. Kiragu ni mfuasi sugu wa Rais William Ruto.
Amekuja akakataa kiti ya VIP, amekaa kwa kiti ambayo hastahili kukaa. Tukawa suspicious, tukajua hapa si pazuri.
Ningekuwa mtu wa kuvuruga, eh? Si basi ningekuwa ningejua vile nitajikinga. Mimi napigwa, alafu watu yangu wamepigwa, gari yangu imepigwa.
Wakazi wanadai machafuko yaliyoshuhudiwa ni kuhusu ubabe wa kisiasa kati ya Gachagua na wandani wa Rais Ruto. Mwenda zake Erastus Nduati almaarufu Mwene Limuru alizikwa kwa haraka baada ya machafuko hayo. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen,